Musa Yusuf, mjasiriamali kutoka Nigeria, ni miongoni mwa vijana 700 ambao wamebadilisha maisha ya watu katika bara la Afrika.
I happen to come from a state where there has been ethno-religious conflict for about 3 decades.
Nimekuwa katika jimbo ambalo kumekuwa na mzozo wa kidini wa ethno kwa takriban miongo 3.
A lot of people were amputated and nobody seems to be paying attention on what could be done to help them overcome mobility difficulties and integrate them back to the society.
Watu wengi walikatwa viungo. Hakuna anayeonekana kutilia maanani nini kifanyike kuwasaidia kuondokana na matatizo ya uhamiaji na kuwaunganisha tena kwenye jamii.
And this is what informed my decision to dive into this field, as well as to promote the participation of persons with disability in socio-economic activities.
Hii ndiyo iliyofahamisha ujuzi wangu wa kuzama katika nyanja hii na pia kukuza ushiriki wa watu wenye ulemavu na shughuli za kiuchumi za kijamii.
Hadithi ya vijana hawa iliwasisimua wengi, ikionyesha nguvu yao na ubunifu katika kushughulikia masuala ya jamii.
Changamoto kubwa tunapitia ni kuwa wanawake wengi hawajajua kuwa wanaweza kujisimamia, na mila ni ile ile ya counties mingi katika Kenya. Mila tunajua kwamba wanaume wako juu ya wanawake. Kwa hivyo saa zingine mwanamke anaweza taka kutoka nje kujifanyia, lakini anaogopa ile anajua anaweza kuwa anatoka na ni makosa. So tunajaribu kuwahamasisha kuwa wako na haki ya kujisimamia kwanza na ya kujua kuwa serikali inawasimamia kupitia hizi policy tunapitisha, na kuwa wanaweza kujua kuwa wakiweza kujipata katika vikundi ndogo ndogo za kina mama, hapo ndio wanapata hizi mafunzo na wanaweza kujisaidia hao na pia waweze kusaidia wasichana wao.
Mandela Washington Fellowship alumni form a vibrant network of young African leaders with the skill and motivation to spur growth and prosperity and promote inclusion across Africa.
Vijana hawa wa Afrika waliowasili wiki 6 zilizopita hapa Marekani walipata mafunzo ya kukuza uhusiano kati ya viongozi vijana kutoka nchi mbalimbali za Afrika, ikichochea ushirikiano na kubadilishana mawazo.
We have had over the years with different world leaders.
Kwa miaka mingi tumekuwa na viongozi mbalimbali wa dunia, viongozi wa kike wa dunia. Tunajua kuwa sisi ni wanawake, tuko na asilimia 50 na tutapata matokeo bora kuliko yale ambayo tumeyaona leo. Na mimi kushiriki katika programu hii adhimu pia ni fursa ya kuhakikisha sauti zetu zinasikika, kuhakikisha kwamba ninaweka wanawake wengine mezani na kuhakikisha kwamba hata nikifika mezani naweza kuvuta kiti changu.
No chair. I'm bringing my own chair and it's showing that space is created for me.
Moja ya vipengele muhimu vya kilele cha programu ya YALI ni msisitizo wa mitandao na ushirikiano. Washiriki wanahimizwa kuunda miunganisho, kushirikiana na masuala ya rasilimali na kusaidiana katika miradi yao.
Na ninategemea kwamba baada ya kurudi nyumbani nitaendelea kufanya hivyo, kuhakikisha kwamba tunawafikia mabinti wengi zaidi. Lakini pia mafunzo ambayo nimeyapata hapa yamekuwa yakinirejesha tu nyumbani kuona kazi tunazozifanya tunawezaje kufanya kwa ubora. Nimekutana na watu ambao wanafanya, viongozi kutoka sehemu nyingine ya Afrika ambao wanafanya kazi ambayo inafanana na ile ambayo naifanya nyumbani. Changamoto za Kiafrika zinafanana. Kwa hiyo tumebadilishana mawazo, lakini pia nimepata kupanua wigo wa network ambayo niko nayo, tofauti na nisiondoki kama nilivyokuja.
Kwa upande wake, balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield aliwahimiza washirika kutumia ujuzi wao sio tu kuleta mabadiliko barani Afrika, lakini pia kutoa motisha kwa vizazi vijavyo.
By empowering young people through academic coursework, leadership training, and networking, the fellowship sets the stage for
You are the future. And let me be clear, when I say you are the future,
Ukweli ni kwamba nyinyi sio tu viongozi wa Afrika bali pia viongozi wa kesho duniani.
you are the future for the world.
Mandela Washington Fellows, despite our
Kadri viongozi hawa wanavyoendelea kuongezeka kila kukicha, inatoa matumaini kwa bara la Afrika kuimarika.
a mutually prosperous future for sub-Saharan Africa and the United States.
Hubbah Abdi, VOA, Washington DC.